Best Naso unatokea Lake Zone big time, umekuwa ukipa promote, umekuwa ukipa semina na vitu vingine kama hivyo. Hatuoni bro kwa ukubwa kabisa namna ya mazingira mazuri ya watu kujua kwamba okay, kuna namna Lake Zone wasanii wanazidi kwenda, na wanatokea kanda zao hapo wananyanyuka na vitu vingine kama hivyo. Wewe unafikiri shida iko wapi? Niko kwa wasanii, wadau ndo shida, industry labda kwa ujumla kwa Lake Zone ndo haijafungamana na kushikamana au imekaaje?
Mara nyingi naweza kusema ni hiki kitu tunakiongeaga mara nyingi kwenye media tofauti tofauti na kinaleteaga shida kwa wasanii, lakini nasema ukweli. Watoto wa kanda ya Ziwa hususan Mwanza, tuzungumzie Mwanza sasa, wamezoea maisha fulani ya kubebwa. Yani lazima uwe na meneja, lazima akufanyie nini, yani wao hawawezi kujipa nguvu wao wenyewe. Hawaamini kama unaweza kujipambania pia na ukafika. Mfano Best Naso anajipambania kila siku yeye peke yake na amefika hapo alipofika. Wao wanashindwa kwa sababu wamezoea kubebwa. Wakiachwa ndo wanakuwa walevi walevi tu, wanajisahau sana. Mimi naongea hii, siongei kwa kuwaponda, kwa maana ya kwamba labda niseme tu ni labda chuki. Mimi sina chuki na mtu. Mimi nasema ili waamke, wapambane. Wanalewa wengi kwenye ulevi, wana vipaji vikubwa, wanaweza kufika mbali, lakini mapombe yanawachanganya sana. Wasanii wengi wa Mwanza hususan wengi ni walevi, wachache sana ambao kidogo ndio sio walevi. Na ulevi haukatazwi, kila mtu anakunywa. Hata mimi kuna wakati fulani nilikuwa napiga tungi sana, ingawa sasa hivi kidogo nimepunguza hizo speed. Lakini unapopiga tungi kumbuka unatakiwa wewe ni nani, unataka kufanya nini, nini kilisababisha upige tungi. Ukishakifahamu basi huwezi kukiacha, utakipigania. Kwa hiyo shida ya wasanii wengi wa Mwanza, wanapenda pombe kuliko kazi, wanapenda wapate meneja tu. Mtu utakuta analalamika, oh mimi sina baniwa, sina hivyo. Management ndo wanataka kila siku. Hatutaki kutegemea hivyo, kwa sababu watu wengi kwenye nchi yetu hii ni hawajui ni nini maana ya muziki. Wachache wanajua nini maana kuwekeza kwenye muziki. Kwa hiyo ukisema usubiri upate management, ni kazi sana kufika unakotaka kufika. Yeah, kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa kwa upande wa Mwanza huku. Wasanii wengi wanategemea kubebwa. Kisha achwa tu, huoni tena mtu anapiga hatua, anasogea popote.